Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na Whozu. Tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na Whozu. Hawa watu bwana wanapendana sana. Na Wema Sepetu anakuambia kwamba ni amependa, anampenda sana Whozu. Haijalishi watu wanasema nini, yeye anampenda sana Whozu. Haijalishi watu wataongea nini, yeye anampenda sana Whozu, anapenda mno Whozu wake, au sio? Na hapa bwana kuna kijivideo kifupi ambacho kinaonyesha bwana hawa watu naona walikuwa wametoka out kwenda kula bata na nini, siku moja moja si mbaya. Wema Sepetu bwana anampenda sana na Whozu anasema kwamba yani lazima Wema Sepetu amtie mimba, yani lazima ampatie mimba Wema Sepetu. Maana kwenye show moja hivi alikuwa kule Moshi kwao, huyu Whozu akawa anasema kwamba si wanaume wengine walishindwa, aise sisi lazima tumpe mimba. Naona bwana, kwa maana yake Whozu anajisifu na kujitapa kwamba wanaume wengine si walishindwa kumpatia mimba mtoto wa kike huyu Wema Sepetu, basi sisi lazima tumpatie mimba. Mwana bwana. Kuna kijivideo hapa kifupi bwana kimeweza kupostiwa, Wema Sepetu akiwa anakula raha na mume wake huyu mtarajiwa Whozu. Mume wake mtarajiwa, kwa sababu jamani mapenzi yoyote yale mara nyingi waga watu wanawazia kufika kwenye swala zima la ndoa. Hakunaga mapenzi ambayo watu wanaianzisha alafu wanatarajia kwamba bwana sisi tutaachana muda wote saa yote. No. Kila mtu akiwa katika mahusiano wanawaziaga ndoa tu. Kwa hiyo ndio maana nikasema mume wake mtarajiwa huyu Wema Sepetu bwana akiwa na mume wake mtarajiwa Whozu wanakula raha. Huyu akaja akasema raha ya mapenzi muwe mnatoka kama hivi siku moja moja. Mimi naipenda jamani kapo, ila Chibaba kukonda atapasikia tu kwa sababu Wema Sepetu si mchezo. Kwamba bwana Whozu kukonda atapasikia tu kwenye maturubai, kukonda atapasikia tu kwenye magazeti, kukonda atapasikia tu kwenye ma TV, kukonda atapasikia tu kwenye maredio, lakini yeye atazidi kunenepa kila leo. Au hapa mwingine pia comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba kweli wakiachana kuna mmoja tutazika. Yaani hawa siku wakiachana kuna mmoja tutazika. Na kwa mimi ambavyo naweza nikatabiri ni kwamba labda mtu ambaye atapata heka heka ni Wema Sepetu. Wema Sepetu inaonekana anampenda sana Whozu, lakini Whozu ndio hivyo, watu wanaona kama Whozu yani mapenzi kwa Wema Sepetu si sana kama ambavyo Wema Sepetu anaonesha jinsi gani ambavyo amezama kwa Whozu. So yeah. Binafsi namuona Wema Sepetu ataumia sana siku akiachana na Whozu. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba sio mapenzi hapo, kuna mmoja anapenda na mwingine anasindikiza. Unaona bwana. So huyu hapa anasema hapo kuna mmoja kapenda na mwingine anasindikiza. Kwa sababu kwamba Whozu anasindikiza au unataka kusemaje? So huyu hapa maana yake ameweza kugundua hilo moja kwa moja kwamba Whozu itakuwa anasindikiza mambo hapa. Hata mimi mwenyewe ndio maana nikasema Wema Sepetu anaonekana anampenda sana Whozu, lakini Whozu kuna uwalakini, inawezekana si sana. Pia akaja akasema kwamba hayo mambo ya wazungu mimi naonaga ni kujitesa tu. Anasema kweli mtoto wa kiume audonoe chipsi mbili kwenye sahani alafu kwamba alafu uta sijui utanusuru sijui maana gani. Anasema kwamba mimi hapana kwa kweli. So hapa anasema kwamba mambo ya kudonoa donoa chips na nini alafu naacha, sio poa, yeye hapendi. Mwingine pia akaja akasema yani hii inapendeza kweli kweli. Mimi napenda mno wa watu kwa sababu kwamba lovely couple, kwa sababu kwamba mimi nawapenda mno, kwa sababu kwamba endeleeni kula chipsi na broiler. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba zeke tu huyo Wema Sepetu awaachie nafasi wengine aisee. Yeye akaja akasema Wema anambemenda unambemenda mwenzio bwana. Eti Wema anambemenda Whozu. Haya.
Jamani, hebu tuangalie, tujikumbushie hapo kidogo video za WHOZU pamoja na Wema siku ya birthday ya Lola.
Yangu naichukua.
Oya, oya. Kaona zawadi ni kwamba oya, hii ndio nilikuwa natafuta hii.
Darren, stand here. I stand here. Good boy. Good. Wow.
Anaringa leo.
Nakwambia.
Baby Lola.
Eh, baby. Baby Lola, alafu anajipiga hivi. Baby.
Baby Lola. Sawa.
Baby Lola.
Mama, bwana oya.
Baby.
Oya mliga.
Yaani sielewi.
Mliga vipi hapo? Oya, hamna hela huku nyie. Kama vitu wa watoto.
Mkote biskuti yake.
Hiyo si kama anafika nazo mahali.
Wapige naye.
Amini kama jenga hela. Lola, pale hatupokei hela wote. Yaani pale utakuwa single.
Nani?
Lola, pale hatupokei hela wote.
Unamkataa mkwe?
Prince,
Umeanza kumkataa mkwe mapema hivi? Na wewe ungekataliwa ungesikiaje?
Mkwe ni mtundu sana, sijapenda.
Na wewe ungekataliwa ungejisikiaje?
Yule mkwe yuko kama
Mkwe naye.
Usimkatae mkwe
yule mkwe yuko kama
Lola, unabidi ukachange. Inabidi ukachange. Manunu, mwite Manunu. Toka Manunu, Manunu toka. Manunu toka. Manunu toka.
Birthday ya nani?
Birthday ya nani?
Sema ya Lola.
Ya nani?
Ya mimi baby Lola.
Ya baby Lola. Birthday ya baby Lola. Birthday ya baby Lola. Happy birthday ya nani? Ya baby Lola. Happy birthday. Bembea. Nani mrembo? Nani mrembo huyu? Nani amependeza? Bembea. Bembea ya Lola. Ya Lola.
Mbona utuambie? Lola's birthday au sio?
Yep.
Yeah, part 2.
Part 1.
Kuna part 1, kuna part 2, kuna part 3.
Part 1 was where?
Part 3 ni usiku.
Part 1 was shuleni.
Ilikuwa ni shuleni na wanafunzi wake. Nimepata ripoti, nimeenda shuleni nimekuta na mchumba, nimemwonyesha mchumba wake. Nimemchapa vibao. Nikiwa kama baba.
Yule mchumba inabidi umkubali. Unaanza kuwa baba mnini? Baba mtata.
Hapa sasa ni
Ya wana.
Ya wana. Alafu baadaye
Wanani? No. No, nani huyu? Manunu. Manunu. Nono anakuita huku. Nono, njoo huku. Njoo. Lola anakuita huku.
Wee! Wee!